Nipashe la leo limeandika kuhusiana na kigogo mwingine Chadema atoweka.
No.
Vijana wamezungumza huko Chadema. Nilikuwa naona vijana wanasema Bavicha mkoa wa Mwanza wanajipanga kwenda kufanya maandamano ya amani kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kushinikiza kutoweka kwa katibu mkuu wa Bavicha wa mkoa wa Mwanza Amani Manengelo. Bwana Manengelo ametoweka bwana.
Ametowekaje Manengelo? Mazingira gani?
Eh?
Inatutatiza kidogo.
Manengelo.
Anasema ametoweka, hajulikani alipo, anasema ametekwa.
Taarifa za mwisho zikoje?
Chumvi, taarifa inasema hivi. Sawa, sawa Chumvi.
Ndio. Ndio.
Taarifa inasema katibu huyo alichukuliwa na watu wanaodaiwa maofisa wa jeshi la polisi wilayani Misungwi kule Mwanza.
Ndio.
Sisi hata ile Tarimo naye walikuja kama maofisa.
hivyo hivyo
Ehe.
Inatia mashaka kidogo.
Sasa
Baadaye tukasikia anataka kubakwa.
Kwa maelezo ya katibu wa Chadema kanda ya Victoria, Zakaria Obadi anasemaje? Alipigiwa simu rafiki yake na watu waliojitambulisha kuwa rafiki yake pale Misungwi ambaye anayejishughulisha na masuala ya ususi, ambapo anakusuka wanawake wenzake.
Ndio.
Wakamuita kufika sehemu ya kusuka wakidai wanataka kusuka, wakakubaliana bei, na kwa sababu walimkuta dada huyo anasuka, wateja wengi wakabaki wanasubiri wakiwa kina dada wawili. Sasa baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baadaye kina dada hao walisema hawataki kusuka isipokuwa tu walikuwa na shida na mtu mmoja aitwaye Amani Manengelo, na kisha wakamweka rafiki huyo wa kike chini ya ulinzi.
Ndio.